Familia ya mwanafunzi mmoja kutoka shule ya upili ya wasichana ya Mutoma katika eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, inaomba uchunguzi wa haraka kufanywa. Hii ni baada ya kasisi mmoja kujificha katika eneo la shule hiyo majira ya usiku na kumfungia mtoto huyo ndani ya gari lake bila idhini kutoka kwa wasimamizi wa shule hiyo.
Hali ya taharuki ilitanda katika shule ya wasichana ya Mutoma katika eneo bunge la Butere. Hii ni baada ya kasisi mmoja kuingia shuleni na kudaiwa kutaka kumteka nyara mmoja wa wasichana wa shule hilo.
Na principal wa shule ya Mutoma Girls akaniambia kuna issue shuleni nikuje.
Jessica Lukanga ambaye ni mamake mzazi mwanafunzi huyo alielezea wasiwasi wake baada ya kupokea simu kutoka kwa mwalimu mkuu aliyemjulisha afike shuleni.
Nilikuja hiyo saa nikaongea na principal, akaniambia alipata ripoti. Father alikuja shuleni akatuma mtoto shule kwa gari yake simu, baadaye akafungia huyo msichana ndani ya hiyo gari yake.
Kulingana na mlinzi wa shule hiyo, kasisi huyo aliingia shuleni na wakati alipokuwa akitoka, mlinzi huyo alivutiwa na kamsa za wanafunzi waliomtaka asifungue lango lile, wakidai ya kwamba kulikuwa na mwanafunzi ndani ya gari la kasisi yule.
Kitu ambayo ilitendeka, niliona gari kweli, kama dakika kidogo. Baada ya dakika kidogo nikaenda kwa gari kama imetulia hapo. Nikaita father, uko na shida? Hakunijibu. Nikarudi nikakaa kwa gate sababu hatukuwa na light. Alipotoka huko akakuja, nikasikia tu akiniambia, "Soja, usifungue gate, kuna mwanafunzi ndani ya gari." Kweli niliitisha, niliongea na father, nikabisha mlango, akasongesha kioo kuangalia chini, nikapata mtoto amelala chini ya kiti.
Edwin Ambani ambaye ni chifu eneo hilo ameelezea kughadhabishwa na tukio lile na kuomba sheria kuundwa za makasisi tembea shuleni.
Na tokeo hili lilitushangaza sana kama father kupatikana kwa shule saa usiku, na kama sisi serikali hatukufurahishwa na hilo neno. Sasa tunaomba tu tuwe na wakati wa father kuingia kwa shule kama wako na maombi, na wasiwe kuruhusiwa kuingia kwa shule wakati wowote.
Nikiripotia Look Up TV, mimi ni Catherine Saina.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amefutilia